Je, mume kabla ya kumwingilia mke, je, ni lazima wawe wametawadha? Kuwa na udhu ni katika maandalizi yaliyopendekezwa yakahimizwa kabla ya mume hajafanya tendo la ndoa na mkewe. Udhu si lazima, ni sunna, japo katika maandalizi ya tendo la ndoa ambalo ni ibada, basi inapaswa, inapendekezwa, ni aula, ni bora kwa mume kutawadha na mke kutawadha. Kwa nini udhu? Kwa sababu tendo la kuchukua udhu ni tendo adhim sana, ni jambo ambalo kwamba Muislamu linampatia faida nyingi, ikiwemo kufutiwa madhambi. An Uthman ibn Affan radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qal man tawaddaa ahsana alwudhu kharajat khatayahu min diyarihi hatta ila atfarihi, anayetawadha udhu ulio mzuri zaidi, basi hudondoka madhambi kutoka mwilini hadi kwenye vidole. Yale maji yanayodondoka huwa si maji katika macho ya moyo, huwa ni madhambi. Wadhambu yahruzu ni'mata, na dhambi hukinga neema. Kwa hiyo anapotawadha mtu huwa anajikinga na shari zisizoonekana kabla ya kufanya tendo la ndoa. Manake hakuna ibada inayohusudiwa zaidi ya Muislamu na mashetani wa kijini na wa kibinadamu kama tendo la ndoa. Kupata udhu huwa ni kinga ili tendo lile lipate ufanisi wa kila mmoja kutosheka na kuridhika. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.